Namna ambavyo eneo la kanisa Katoliki waliomiliki kwa miaka miongo na miongo likanyang'anywa, sijui kwa utaratibu upi uliotumika, kwa taratibu ambazo baadaye utanieleza nisisikie waliohusika kwenye eneo hili. Wakanyang'anywa kanisa Katoliki na baadaye wakatakiwa kulinunua kwa kulilipia, na umeniambia kwamba fedha za michango zimetolewa zaidi ya milioni 500 sadaka ili kufidia ununuzi wa eneo hilo ambalo halikuwa la serikali, lakini serikali ya jiji wakati huo mkaamua kunyang'anya kanisa na kulirejesha ndani ya serikali. Nimekusikia kwa kina, na kwa bahati nzuri eneo hili nimekuwa nikilifuatilia kwa karibu, na jana nilizungumza na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kumweleza changamoto hii, ambapo eneo hili sasa liko ni la serikali kwa mujibu wa taratibu, sasa hivi ni la serikali, lakini kwa miaka mingi eneo hili lilikuwa ni la kanisa Katoliki. Mheshimiwa Rais akaniambia na kunielekeza katika mkutano huu nije nitoe maelekezo hapa. Maelekezo yake Mheshimiwa Rais amenielekeza niwaelekeze mkoa pamoja na jiji. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba eneo hilo lirejeshwe kwa kanisa mara moja. Na Rais Samia ameelekeza kwa kuwa kanisa lilikushatoa fedha milioni 500 kwa ajili ya kununua eneo lao wenyewe, Rais Samia ameelekeza fedha hizo milioni 500 zirejeshwe kwa kanisa mara moja. Kwa hiyo nawaelekeza mkoa kujipanga kuhakikisha fedha hizi zinarudi kwa kanisa kwa namna ambavyo ninyi mkoa mlizichukua, mzirejeshe kwa namna ile ile ambayo ninyi mkoa mlizichukua kutoka kanisani.